Namaliza mimi nikae chini.
Inasema, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu.
Ndio. Ili tumfanye huyo mtoto ni mwanadamu na ni miujiza na rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na jambo hili lilokisha hukumiwa,
Na jambo hili basi
basi akachukua mimba yake.
mpe. Kwa hivyo mtoto akafanywa nini?
Hapo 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 hapo. Sasa nilikuwa nakutaka hapo hapo. Ni sawa, sijapinga.
Hapo naye anakupeleka operation ukitaka, twende.
Ni pole pole tu. Maswali yangu yalikuwa mawili. Kwa haraka, malaika alitumwa. Mimi nikasema bila mimi kuwa na kifunguo siwezi nikakipeana, maana sina. Mtu kwa siku zote anapeana ile kitu anayo.
Ndio. Aha.
Je, mwana sasa ndio turudi pale sasa kwa hoja yangu, au hujakwepa ndio hata umeniweka vizuri.
Aha. Aha. Ndio.
Mwana basi baada ya kupeanwa, kuna ule aliyepeana mwana, kuna ule aliyetumwa na kuna ule aliyeambiwa habari za mwana.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Aliyeambiwa habari za mwana, hii si mpango yake, ndio anasema hata hamjui mwanaume.
Aha. Safi.
Malaika aliyetumana, aliyetumwa ana shughuli, yeye ni ujumbe alipele.
Asante.
Mwana atabaki kuwa ni wa nani? Kwa hiyo tu hapo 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 tu.
Waislamu takbir. Haya, mpe sasa. Mpe, tunamaliza. Sasa kumbe imeshaeleweka. Mimi nilikuwa na deal na ugonjwa wa kansa. Sasa wewe uko na corona. Ikifika kwenye corona sasa na mimi narudisha mic nipatie mwingine kwa sababu walimu wako wengi. Sitaki niendelee. Naona Salim ameshakunywa chai imeisha. Sasa anataka kulamba mic. Huyu sasa tunataka tumpeleke kwenye stage ya pili inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ako wapi arudishe kikombe cha watu? Haya. Kijana wangu huyo, eh? Ah, ni mgeni. Ehe. Sasa mpe huyo na mimi deal na mgonjwa operation yangu. Wajua ulikuwa unakataa, hutaki hiyo kwa sababu hii nyingine Kiswahili yake ni nyepesi.
Ni tamu, sio hivyo?
Ni nyepesi.
Sawa.
Kwa hivyo
Sasa nilikuwa nimefikia pale mwana tayari amepatikana sasa. Habari za mimba.
ndio, kwa njia gani?
Habari za mimba.
Aha.
Hiyo iko muhimu yangu, ile kifungo yangu ndio nazungumzia.
Ah, sawa Ndio.
Mariamu hakuwa na mpango wa kuwa na mwana wala hakuwa na mume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye kwa njia vyovyote hakutarajia kuwa na mwana.
Ni kabisa.
Sasa malaika pale yeye ni mjumbe tu, tumeshamuondoa maana amefikisha ujumbe.
Ndio. Ndio.
Alitumwa akafikisha akaenda zake. Huyu mwana sasa kwa hii mantiki usinipeleke mahali ingine ati ni wa nani.
Ni wanani?
Huwezi niambia ni wa Mariamu hapo sasa.
Mimi sisemi.
Ninaomba unisaidie kwa hiyo hoja sasa.
Haya, hiyo hoja tu. Kwa hiyo ni wanani?
Huyu mwana sasa ni wa nani?
Wataka maneno yangu au ya Qur'ani?
Ni kwa hiyo hoja tu hapo hapo hapo.
Mimi siendi mbali hapo hapo.
Hapo hapo.
Maneno yangu au Qur'ani?
Si ndio nataka, maana mimi naona Mariamu nimemtoa mwana.
Sawa. Kwa hivyo subiri, Stefano, mimi unikwepi.
Mwana yeye ni habari tu bila mapamba. Kweli. Hata wewe utanikwepa.
Maana mimi nilikuwa Mkristo kama wewe. Kwa hivyo ujanja ya kanisani yote najua, ya kukula sadaka ninajua, ya kuruka juu ninajua.
Labda wewe ile ulienda ulikuwa unakula.
Unataka maneno yangu? Ngoja, unataka maneno yangu au ya Qur'ani?
Hapo swali niliyouliza mwalimu, naam.
Nauliza tu. Subiri, Stefano. Very simple. Wewe ulikuwa unasoma nini?
Nimeelewa. Nasema kwa hiyo Qurani hapo hapo nimeuliza.
Ndio, ndio nauliza unataka maneno yangu ya Qur'ani?
Ikuwa ya Qurani, hapana yako mimi sitaiamini.
Very good. Mpe huyo, shuka chini 34, kesi kuisha.
Naam.
Nichukue swali lingine niwakaribishe walimu. Sikiza tu.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
34, huyu ndiye Isa bin Maryam.
Hey.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Ambayo Mpe.
Sasa mambo ya Wakristo kwanza hiyo ondoa. Tumekuja kuuliza Waislamu.
Huyu huyu huyu
Yaani sawa hapo hapo huyo. Hapo sasa. Huyu ndiye Nabii Isa mwana wa Mariamu.
mwana takbir.
Hapo hapo hapo. Hapo.
Swali la pili.
Hapo hapo kidogo tu.
Swali la pili, hakuna ubishi.
Sasa ningependa unisaidie.
Kesi kuisha.
Nimekwisha lakini
Useme lakini ukiweka lakini
nasema hivi, ukimaliza kwa hiyo mtazamo bado nitakuwa na swali kwako.
Hiyo ni maoni hiyo. Hiyo ni maoni.
Ni sawa. Haya.
Hebu nimsalimie rafiki yangu.
Na swali yangu ya pili ujibu.
Ah, sawa, nitajibu. Mimi kabaresha tumesema unataka maneno ya Qur'an. Rafiki yangu habari?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Anyanga Andai.
Anyanga?
Andai.
Hivi nani?
Mi ni Mluya.
Anyanga. Mlio wa wapi?
Anyanga Andai, mi ni Khwisero.
Yule mwisoka.
Ndi Mwiso hata. Ndi Mukisa. Omushisa.
Ani jamaa Mushisa.
Sasa swali langu ni kwanza, kitu ya kwanza.
Kwanza
Kitu ya kwanza nataka kushukuru.
Mkristo ama Muislamu?
Mi niliachana na Ukristo juu niliona nini moja mbili niliona hazifai.
Oh, uko. Ndio.
Sasa lakini venye nilienda kuangalia pia nini, kwanza nashukuru sana ndugu zangu Waislamu, nimeona ni watu wakarimu.
Ndio. Ndio.
Kwanza nashukuru ile usiko pale Thika Makongeni ya Waislamu inapeananga hotuba za nini tiba yani kwa watu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa penye nilifika after kuangalia sana uliza kwa unyenyekevu.
Ndio kabisa.
Nilia research nikaona pia Waislamu wamegawanyika, kuna Shia na kuna Sunni.
Ndio. Ndio.
Sasa nini ndo na bado niliangalia pale kule nini ugaibuni ama kunaitwa je Middle East, niliona bado kuna vita za Waislamu na ndo tulikuwa nauliza juu pia sisi nini venye nilikuwa Mkristo nilikuwa kanaona bado kuna Wapentekosto, Wakatholik, sijui nini sijui nini.
Ndio.
Sasa swali ni venye tuko sahi kama nini Waislamu kati ya Sunni na Shia na bado kuna ile ya Saudi Arabia nimesahau jina nini kati ya hizo nini tatu za Uislamu tunafuate gani? Kati ya hizo tatu, Sunni, Shia na nini?
Kwanza wacha nikurekebishe, Uislamu haujagawanyika.
Yeah.
Waislamu hawajagawanyika. Kilichoko ni makundi ya siasa. Sio, unanielewa vizuri?
Nimekupata
Kwa sababu Uislamu ni moja. Mfano ukisema ati Catholic na SDA, SDA wanaendanga Jumamosi, sawa?
kweli kweli kweli,
Si ni kweli ndugu yangu? PAG na Anglican wanaendana, wako na bishop wao kimadhehebu.
hawaendani.
Hebu mimi nikuulize, ikiwa Waislamu wamegawanyika, sijui Sunni na Shia ni makundi ya siasa, hebu nikuulize, Waislamu wakisali dunia nzima wanapeleka wapi?
Yeah. Oh. Peleka ni kule kwa nini haji kwenye inafanyikaga Maka.
Kule Maka, si ndio? Hebu niambie, Waislamu wakisali wanasali sala ngapi kwa siku?
Ah, ni tano.
Ni tano. Kuna yule anaswali tatu, kuna yule anaswali mbili.
Ah, sidhani, sidhani
Dunia mzima Waislamu swala yao fardhi ni ngapi?
tano.
Ni tano. Sijui kama tunaelewana.
Mbele
Wakifunga wanafunga mwezi gani?
mwezi wa Ramadhan.
Ramadhani. Very good.
Eh,
Umesha kusikia kuna watu wanafunganga mwezi wa Hija?
sijawahi sikia.
Hujawahi kusikia? Sijui unaniona.
Eh,
Waislamu kitabu chao ni kigani?
Quran.
Qur'an. Very good. Unaona vile tunaenda vizuri.
Eh,
Kunayo Waislamu siku yao kubwa ya kwenda msikitini ni gani?
ni Juma?
Umeshawahi kusikia Waislamu siku yao kubwa ya kwenda ni Jumatatu?
Ah, hapana, sijawahi sikia hiyo.
Sijui unanielewa?
Eh.
Unanielewa eh?
Nakuelewa sasa swali yako.
Sasa kitu iliyoko ni kundi tofauti za kueleza kitu au misimamo, lakini Uislamu ni hiyo, kibla yao ni Maka, yani taratibu zao katika Uislamu hakuna kinachokigawanyika vitu vya kimsingi.
Eh. Mm. Moja.
Kuna zile principle ama zile nguzo. Mfano wewe umekaa pale Makongeni, najua Uislamu nguzo zake ni ngapi?
Tano.
Tano. Umeshawahi kusikia kuna Muislamu nguzo zake ni tatu ama nne ama sita?
Sijawahi.
Sijui unanielewa. Lakini ukisema Roman Catholic wanatumia kitabu ambaye Biblia yao ina vitabu 70 na ngapi?
Ni tatu.
75. Kama ina vitabu 66.
Sita.
Alafu hawa hawa 66 ukisoma NIV na New Translation na Revised Standard zinafanana.
Hapana, hazifanani.
Sijui unanielewa? Sasa tofauti ya Waislamu, sijui Shia, sijui Wahabi, sijui Salafi, zile ni maentity za kisiasa,
Hazifanani hata. Oh. Kisiasa.
siasa, mgawanyiko wa siasa.
Eh.
Lakini sikiza Qur'an nasemaje, sura ya 3. Hapa aya nyingi, sura ya 3 mwalimu wangu, atasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu.
Naam, tatu inasema shikaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane kwayo.
Ndio. Mpe. Tunaambiwa tushikamanene katika kamba dini ya nani?
Ya Mungu.
Dini. Kwa hivyo Waislamu wote msimamo wao ni ngapi?
Moja.
Tofauti ni hata katika Uislamu kuna zile tunaita four school of thoughts.
Yeah.
Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Malik, Shafi, Hanafi na Hanbal. This we call them four school of thoughts, yani madhahabu manne ni katika kueleza namna mtu wanatofautiana katika kueleza, sio kama tunaelewana
Na sasa nikitaka kuwa Muislamu naweza fuata sasa gani?
eh? Asio kufuata. Unataka kufuata gani? Mpe huyo, wala tamutunna ila wa antum muslimun.
Hapo ndio tunabaki sisi.
Qur'ani 3 inasema, enyi mlioamini,
Enyi mliamini,
mwogopeni Mwenyezi Mungu wala msife wa. Qur'ani 3 ngapi? Inasema enyi mlio
Hata badilisha 22:78 ufunge mchezo. Mbona kazi rahisi hivyo?
22:78 kitabu cha Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mazito katika dini.
Ndio. Ndio.
Nayo dini
Nayo dini hii ndio Ibrahimu, ni mwenendo wa baba yenu Ibrahimu.
hii ni mila baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu mpe. Kwa hivyo Mungu anataka uwe nani?
Anataka niwe Muislamu.
Mpe huyo nikumalizie 21 ya 108. Kazi kwisha hapo.
21:108 kitabu cha Qur'ani inasema, sema sikuletewa wahi ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sema sikufunuliwa Mpe. Mungu wetu sisi Waislamu ni Mungu wa ngapi?
Mmoja tu.
Na Mungu wa Kristo ni ngapi?
Mmoja bado.
Wewe. Kwa jina la
Ni mmoja. Kuna wote bado wamegawanyika, lakini wana nini?
angalia kidogo.
Mungu mmoja,
Mungu, Mungu Baba, Mungu
Mwana, Roho Mtakatifu.
Mungu ngapi?
Tatu.
Na sisi Waislamu Mungu wetu
Mmoja.
mpe amalize.
Inasema ila kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Je, mmesilimu?
Je, mpe. Wewe umesilimu?
Ah, sijasilimu.
Unangoja nini? Ndio swali.
Nini? Sijasilimu juu nilikuwa nataka ni explain hiyo story juu kuna mabeste wangu ni wenye wanakoga Shia.
Ndio. Hakuna hata ukisikia Shia, Shia maana yake ni msimamo, ni nchi ya Irani.
Oh.
Tusidanganye, nimekwambia haya ni makundi ya siasa.
Okay.
Lakini mtu anafaa kuwa nani?
Muislamu.
Sijui kama tumeelewa. Na Mungu akasema usife isipokuwa umekuwa
Muislamu.
Muislamu. Ndio kitu ninachokuitia.
Okay.
Mtu akisema hakuna, hata sijawahi kusikia mtu anasema, umeshawahi kusikia mtu anauza dini yako akasema Shia?
Hapana.
Ama ukauliza mtu akakuuliza dini yako akasema Sunni, iko?
Hapana, wanasema ni Waislamu wote.
Na mimi ninakupa challenge na shilingi 3,000. Uliza Muislamu, sio hapa, mpate tu muulize, wewe dini gani? Akikwambia Shia ama Sunni, njoo uchukue 3,000.
Sawa.
Mtu ukimuuliza dini
Muislamu.
Muislamu, lakini Shia, Sunni, sijui nani, hizi ni makundi za siasa.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuelewa.
Ni makundi ya siasa.
Okay. Lakini nataka kusema ninawashukuru bado ndugu zetu Waislamu.
Sasa ndo
Bado naona ukarimu yenu. Na.